Tunaendelea kupatia taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri, na katika upande mzima wa kimichezo tupo hapa kwa ajili ya kupatia taarifa hizo kwa undani zaidi. Uhondo Michezoni ndani ya UhondoTV ndio ambayo unaisikia hapo na kuitazama hapa hapa ndani ya UhondoTV. Kama bado hujawa miongoni mwa watu ambao wanatufuatilia kwa ukaribu zaidi, kwa maana ya kusubscribe UhondoTV, basi hakikisha unafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa pamoja nasi kwa taarifa na updates mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri. Wakati huu tunatazama taarifa kuhusiana na michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup FA hapa nchini ambayo inaendelea hivi sasa, na michezo kadhaa inaendelea na mingine itaendelea tena. Na kwa leo kuna michezo ambayo imechezwa jana, pia kuna michezo ambayo imechezwa, lakini pia kesho kuna michezo ambayo itachezwa. Mimi ni top scorer right footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, niko na Omari Hassani mzee wa Dimbani. Muda umetaradadi na kila kitu kipo sawa kwa hivi sasa. Tuanze kutazama michezo ambayo imechezwa katika hatua ya kuwania kufuzu robo finali. Kidogo niseme ligi ya mabingwa, lakini ni hatua ya michuano ya Azam Sports Federation Cup ambayo imeendelea, na kuna michezo ambayo imepigwa, michezo ambayo imepigwa siku ya jana. Azam pia walikiwasha jana. Azam ni miongoni mwa timu ambazo zilicheza siku ya jana dhidi ya Polisi Tanzania na Azam wakaweza kushinda.
Kwa bao 2-1 wamesogea katika hatua inayofuata. Na mchezo mwingine ulikuwa ni Biashara United walicheza dhidi ya Ruvu Shooting wakiwafunga kwa mikwaju ya penalti 4-1 baada ya dakika 90 za mchezo kutamatika kwa sare ya bao 1-1.
Lakini pia leo michezo ambayo imechezwa ni Mwadui dhidi ya Coastal Union, na Mwadui amemwondosha Coastal Union kwa goli 2-0 bwana. Lakini Tanzania Prisons dhidi ya Yanga, michezo ya leo hiyo.
Na kule Arusha kulikuwa kuna mchezo Rhino Rangers dhidi ya Arusha FC.
Rhino Rangers.
Rhino naye akaibuka na ushindi wa bao 2-1.
Rhino kafuzu. Kijumla tuangalie kwanza hizi ambazo zimechezwa kuanzia jana na kufuzu katika hatua ya robo finali kabla ya kutazama zile ambazo zitapambana hapo kesho.
Moja kwa moja ukitazama mashindano pia yameendelea kuwa na kasi ile ambayo huwa tumekuwa tunaizungumza mara zote. Ni mashindano ambayo unaweza ukasema hayana mwenyewe, licha kuwa kuna timu ambazo zinaonyesha ubora na zinaonyesha zinataka kufika mbali, lakini bado unashindwa kuanticipate kwa maana ya kutabiri nini kitatokea, nani atafika wapi, kwa sababu ni mashindano ambayo huwa yanahusisha mchezo mmoja. Unajua mashindano yanahusisha mchezo mmoja hayaamuliwi na ubora wa mtu ambao amekuwa nao katika michezo mingine. Ule mchezo wa siku hiyo ndio ambao una nafasi ya kuamua nini kitokee. Unaweza ukarejea, angalia kitu ambacho amekifanya Mwadui kwa siku ya leo, kinaweza kikakushtusha ukaona imekuwaje, lakini ndio mazingira ambayo yapo. Mtu ukijikaza kweli kweli, tumezungumza hilo sana hata msimu uliopita, ukiangalia Sahara All Stars namna ambavyo walienda kucheza katika hatua nusu finali, unaweza ukaona ni moja ya kitu ambacho kilikuwa cha kushtusha sana. Lakini pia ukiangalia hata Namungo kwenda kucheza mpaka hatua ya finali, ukirejea huko nyuma kuna timu ambazo zimeshacheza finali lakini sasa hivi si sehemu ya timu kubwa. Unawazungumzia Lipuli ambao walipoteza dhidi ya Azam bao 1-0 kule Lindi, lakini unawazungumzia pia Singida United ambao walipoteza bao 1-0 pale Arusha dhidi ya Mtibwa. Kwa hiyo yote inaweza ikakupa picha kubwa, kwa maana mashindano Azam Sports Federation ni mashindano ya kitofauti, si mashindano ambayo unaweza ukasema yana mtu mmoja, yana mtu ule ule. Unaweza ukaangalia ubora mkubwa ambao Simba wameendelea kuwa nao so far, lakini mpaka sasa hivi wameweza kufanikiwa tangu wamerudi kuwa na kasi yao ya ubora, wamefanikiwa kuchukua tajiri mara mbili, lakini hiyo mara ya kwanza wakati wanalichukua haikuwa Simba bora kama hii ambayo unaizungumzia sasa hivi. Lakini katika miaka hii mitatu ambayo Simba inazungumzwa kuwa imekuwa timu bora, inachukua ligi mara tatu mfululizo, katika kombe hili la FA wameweza kulichukua mara moja tena, ni msimu uliopita. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mashindano ambayo ni magumu, ni mashindano ambayo timu zinajipanga sawa sawa. Kwa kesi ya Mwadui wamejitahidi sana, kwa sababu ukiangalia option chaguo kwa maana ya ligi kuu, wanaonekana kasi yao ni ngumu sana kuwafikia wale ambao wako juu wao mpaka kukitoka kile kitanzi. Kwa hiyo huenda kama timu inajikubali kwamba tuna uwezo wa kushuka daraja, lakini tunaweza tukaongeza nguvu tukaenda kupambana huku. Nakumbuka kuna mwaka mmoja Uingereza, Manchester City waliwahi kwenda kufungwa na Wigan Athletic ambao walishuka daraja huo msimu katika fainali ya kombe la F kwa bao 1-0. Wajomba wanashuka daraja lakini wanashuka na kikombe chao. Kwa hata Mwadui wanaweza wakatumia mifano kama hiyo, kwa sababu ni vitu ambavyo vimeshatokea, wakajitengeneza vizuri, wakapambana, wakasema tunaingia kwenye hii mechi moja, mechi ngumu, mechi dume, tupambane ili tuweze kusogea mbele, na ni kitu ambacho wanakiweza. Ukirejea fomu yao dhidi ya Simba bao 1-0, mazingira ambayo mchezo walivyocheza, kwa hiyo inaonyesha kabisa Mwadui wakiamua kweli hii game tunacheza, tunajipanga Kuzuia na tunashambulia kwa njia hizi, wanaweza wakafanya vizuri. Lakini Azam pia wanataka kurejea kwa sababu hawajaenda kimataifa kwa muda mrefu. Katika miaka hivi karibuni wamepotea si sehemu ya huko. Ukiangalia mazingira ya kushinda ubingwa yamekuwa magumu, hayatabiriki kwa mazingira ya miaka hivi karibuni. Simba ndio wanaonekana ametawala, kitu ambacho kiko wazi kwa wanataka kukaa huku na sisi tupitie huku, na huku hawajapita kwa muda mrefu. Mara mwisho wanawafunga Lipuli, tangu hapo hawajaweza kurejea tena katika hayo mazingira. Kwa hiyo wanataka kufika, watafikaje? Lazima ushinde mchezo ambao unakabili mabao mawili. Prince Dube anaendelea sasa kuonyesha kasi yake, si tu kwenye ligi ambako ana goli 12 mpaka hivi sasa, lakini kadhalika mpaka kwenye FA jana amefunga mabao mawili, moja la penalty, moja la kawaida, lakini unaona kabisa timu imeweza kusogea mbele kwa mabao ambayo yeye amefunga. Rhino Rangers dhidi ya Arusha ilikuwa ni apite tu yeyote, kwa sababu tayari walishajitengenezea mazingira ligi daraja la kwanza, mmoja wapo lazima atacheza atafika katika hatua ya robo finali, kwa sababu wao ndio walikuwa wanakutana wenyewe kwa wenyewe.
Bato ligi daraja la kwanza wote.
Kwa hiyo imewarahisishia pia kupeleka timu moja robo finali. Huenda labda kama wangetengwa, huenda zingepita mbili au zisingepita. Kwa hiyo maana yake kukutana wenyewe kwa wenyewe pia imewasaidia kuwa na uhakika wa timu moja kufuzu katika hatua ya robo finali. Changamoto kubwa inakuja kwenye mazingira ya kimchezo katika hatua hiyo ya robo finali ambayo wao watakuwa wamefikia, kitu ambacho kinatakiwa watengeneze mazingira mazuri ya yule ambaye wanaweza wakaenda wakakutana naye, basi waone ni kwa namna gani wanaweza wakamkabili na wao kuibuka na matokeo ya ushindi, kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana. Tumeshashuhudia last time, kwa maana msimu uliopita mmoja kutoka katika ligi za madaraja ya chini, kwa maana Sahara All Stars alienda akacheza katika hatua ya nusu finali dhidi ya Namungo, na mchezo ulikuwa ni mgumu sana kwa Namungo. Moja ya bao la Sahara lika bao halali, mwamuzi akashindwa kuliamua kuwa bao halali na mchezo ukatamatika kwa bao 1-0. Maana yake hiyo inaweza kukupa picha, kwa maana wakijipanga vizuri na wao wanaweza wakapita katika njia hizo. Mchezo mwingine
Yanga wakicheza dhidi ya Tanzania Prisons ulikuwa ni mchezo mgumu kwelikweli. Yanga wao toka kurejea kwa mashindano haya ni mara ya kwanza wameingia katika hatua ya fainali na kuchukua ubingwa, na ilikuwa ni mara ya kwanza michuano hii kurejea. Toka hapo hawajagusa fainali.
ya hawajagusa fainali na wamekuwa na mazingira magumu sana katika michezo hii. Mara walishatolewa na Lipuli kama utakumbuka vizuri, hatua ilikuwa nusu fainali, walitolewa na Singida miaka ya nyuma, Singida ambao anaenda kucheza katika hatua ya fainali. Na Yanga katika mashindano kama mtu ambaye anamtoa ndo anaenda kucheza fainali.
Anakucheza fainali ya
Ukiangalia Simba msimu uliopita amemtoa Yanga nusu fainali, akaenda akacheza katika hatua ya fainali. Kwa
Mbao hajawahi kumtoa Yanga. Mbao msimu ambao wanaingia fainali
ule msimu ambao hawakumtoa kwa maana ambao alicheza na Simba ile ya hakumtoa. Nakumbuka alitolewa kama na Azam, yani walitoana yeye hakukutana na baina ya Simba au Mbao, walitolewa na timu nyingine tofauti tofauti na hizo, lakini zingine ambazo zimekuwa zikifanikiwa kumtoa zimeonekana zinafika katika hatua ya mbele zaidi. Kitu kikubwa zaidi kwa Yanga leo walikuwa wanahitaji zaidi matokeo kuliko Prisons, ndivyo kwa mazingira ya mashindano ambavyo yalivyo, japo Prisons nao pia walikuwa wanahitaji zaidi matokeo. Mchezo ulikuwa mgumu kama michezo ambao wamekuwa wakikutana kurejea. Msimu huu wamekutana mara mbili kwenye ligi, sare ya bao 1-1 katika michezo yote miwili. Kwa hiyo leo tulikuwa tunaenda kushuhudia mchezo mgumu ambao kweli ulikuwa uko hivyo, lakini mazingira mazuri ya mchezo kwa Yanga alikuwepo na wameshambulia sana, wametengeneza nafasi nyingi, ni utulivu tu ambao ulikuwa umekosekana kwao, lakini pia Tanzania Prisons walikuwa wanakutana na mazingira magumu pia hata kiuamuzi mara kadhaa, lakini na hata mazingira magumu pia ya kiuchezaji ambayo Prisons walikuwa wanayafanya kwa wachezaji wa Yanga, kwa wanacheza sana, fouls zilikuwa ni nyingi sana, na hiyo imekubalika au imezoeleka kwa kama unavyocheza na Prisons, mechi inakuwa tough, ni mechi ya kugongana sana. Kama unakuwa haujatimia unaweza kukutana na mazingira magumu ya kimchezo, lakini mwisho wa siku Yacouba Songne akaweza kutumia kwa ufanisi pasi ambayo ilitengenezewa na Saido Ntibazonkiza ambayo ilikuwa inaweza kusema imemuelekeza kwamba tukio linalofuata ni wewe ufunge, sio ufanye kitu kingine tofauti na hicho, na ndio kitu ambacho walikifanya. Nje hapo Yanga walitengeneza nafasi nyingi, umakini mkubwa ulikuwa umekosekana, lakini Tanzania Prisons leo walionekana kutengeneza mashambulizi mengi, na hata wao pia katika eneo la mwisho unaweza ukakiri kwamba kuna namna pia baadhi ya vitu vilikuwa vimekosekana, kwa sababu walifika sana katika lango la Yanga. Haukuwa mchezo kwa nguvu sana, kwa maana kukutana sana, kwa sababu wote kama ulikuwa unaona kuna namna mchezo uko open, Yanga wanaenda kushambulia, Prisons wanakuja kushambulia, lakini tofauti kubwa ni kwamba Yanga waliweza kutumia nafasi ambao waliipata kwa usahihi zaidi kuliko zile ambazo Tanzania Prisons walikuwa wanazipata.
Kuna matokeo kadhaa ambayo yalikuwa akitokea katika mchezo huu, na Prisons walionekana kumlalamikia mwamuzi zaidi, kuonekana kwamba maamuzi yake hayakuwa sahihi zaidi kwa upande wao.
Ya, mwamuzi anaweza akatoa maamuzi ambayo kwa sahihi, inategemea ameyatoa kwenye eneo gani. Unajua, moja tukio kubwa la utata ilikuwa ni ile penalty ambayo ilikuwa inalewwa kwa penalty.
Penalty.
Nafikiri Lamine Moro alimchezea foul, bila shaka alikuwa ni Salum Kimenya, jezi yake nambari 14. Ilikuwa ni nafasi ya wao kwenda kupata bao na alikuwa yuko mbele ya mpira na kukawa kuna contact from behind. Contact kwa maana mguso wote kutoka nyuma kwa mchezaji katika eneo la mwisho la timu pinzani, kama ni eneo ndani ya box, hiyo inastahili kuwa penalty kwa sababu unakuwa umemzuia haki ya yeye kufunga, na ndio sheria ya penalty namna ambavyo inaeleza, kwa maana tukio lolote litakalotokea dhidi ya mchezaji wa timu pinzani katika eneo lenu la ulinzi likiashiria kumzuia kufunga, kwa maana kuzuia kwa mkono, kumsukuma, kufanya vyovyote vile, basi inastahili kuwa penalty. Lakini changamoto kubwa, mwamuzi alikuwa mbali na tukio, hakuweza kuona kile kitu. Lakini ya obviously binafsi kwa mtazamo wangu, kwa namna ambavyo nimeona tukio kwa faida ya marejeo ya picha za video, unaona kabisa kulikuwa kuna mguso kati ya Lamine Moro na Salum Kimenya na ilistahili kuwa penalty, lakini haikuwa hivyo na kukawa sasa kuna pressure kubwa. Unaweza ukaona hata Jeremia Kisubi aliweza kumfuata mwamuzi ile penalty, lakini haikuweza kuwa hivyo. Lakini Prisons walikuwa na nafasi ya kujipanga zaidi kurejea mchezoni, penalty hamkupewa. Lakini je, mnaweza mkajitengeneza vizuri kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri ya mchezo muweze kurudisha goli ambalo mmefungwa? Tofauti kubwa haikuwa hivyo, lakini mwisho wa siku wameweza kupoteza sasa mchezo, na ile dhana sasa ambayo inaweza ikabaki kwa sasa hivi inaweza ikabaki dhana ya kukaa kwa muamuzi zaidi na si kuwa katika mazingira mengine.
Kocha Nabi mchezo wake wa pili leo, je, kuna mabadiliko yote ambayo yameanza kuonekana ndani ya kikosi cha Yanga?
Mabadiliko kwa haraka haraka kusema bado kwa kiasi kikubwa bado Yanga unaona wanacheza katika pattern ile ile ambayo walikuwa nayo chini ya Kaze, chini ya Mwambusi, chini ya Zlatko. Lakini kitu kizuri zaidi ni kwamba namna ambavyo sasa eneo la kiungo limeonekana kubadilika. Unaona sasa hivi Carlos Carlinhos ameaminiwa na anacheza chini kwa namna ambavyo anatawanya mipira kuelekea katika maeneo ya pembeni, muunganiko mzuri ambao hata Saido naye kidogo ameanza kuonyesha. Unaona kuna kitu kinaanza kupatikana kwa kiasi kikubwa sana. Huenda katika michezo ambayo inafuata kocha Nabi akaanza kukipata hicho kitu, lakini kwa sasa inaonekana Carlos Carlinhos ni moja ya watu ambao unaweza ukasema atakuwa ni mastermind wa kocha Nabi, kwa sababu ni moja ya wachezaji ambao wameonekana kuamini zaidi licha ya kuwa hafanikiwi kumaliza mchezo. Unaweza kurejea dhidi ya Azam, dhidi ya Prisons leo yote ameweza kufanywa sabu kwa hiyo, lakini bado ni moja ya mchezaji ambaye anaonekana atakuwa ni kiungo muhimu katika timu yake.
Sawa, kuhusiana na mchezo huo tutazame michezo ya kesho sasa. KMC dhidi ya Dodoma Jiji, Dodoma Jiji akiwa nyumbani, lakini Simba na Kagera Sugar. Na Kagera Sugar msimu uliopita katika hatua ya robo finali alitolewa na Yanga. Na ni mchezo ambao ulikuwa na malalamiko mengi kweli kweli. Yanga baadaye akaenda kutolewa na Simba goli 4-1.
Ya Kagera watakuwa na mazingira magumu ya mchezo kwa sababu kwa sasa hivi huwezi kucheza na Simba ukasema mchezo unaweza kuwa mrahisi. Na ukirejea tu juzi hapo ametoka kufungwa mabao 2-1, na ukirejea mchezo huo utakuwa upo Dar es Salaam. Unajua unapokutana na Simba katika ardhi ya Mkapa, kunakuwa kuna shida kidogo kulingana na fomu ambayo Simba wako nayo. Kwa hiyo unaona kwa lazima ujitengeneze vizuri, na ukizingatia Simba kila siku huoni kama grafu yao inashuka kila siku, unaweza kusema wana improve. Hakuna siku ambayo Simba wanaweza kaingia uwanjani wakawa wamecheza labda katika kiwango cha kawaida. Yaani hakuna mechi ambayo Simba wanaingia uwanjani hiyo wanakutana na timu ya wenye uzani wa kawaida, uzani wa juu, wao wanacheza kwa kasi ile ile, kwa sababu hawataki kuonyesha kwamba wanachukulia rahisi namna ambavyo wapinzani wao wanakutana, na ndio kitu ambacho kina yani kwamba Simba naye huwa anawaheshimu wapinzani ambao wanakutana nao, kwamba nimekutana na timu fulani lazima nicheze kwa kiwango kile kile kikubwa. Ukiangalia form yao, aina ya magoli ambayo wanafunga katika siku za hivi karibuni katika michezo mbalimbali, hiyo yote inatosha kukuonyesha kwamba katika kila kitu wanachokifanya wanadhamiria kile kinachopatikana. Ukirejea mchezo wao wa mwisho walicheza dhidi ya Africa Lyon mpaka wanafuzu katika hatua hii ya 16 bora, alicheza kocha alijaribu kutwist baadhi ya wachezaji. Sifikiri katika mchezo wa kesho kama atafanya hivyo, kwa sababu ni sehemu ya maandalizi kuelekea mchezo wake wa robo finali dhidi ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo lazima atengeneze mazingira mazuri ya kimchezo kuanzia kesho. Kwa kama kuna mfumo anataka kuutwist kuelekea mchezo dhidi ya Kaizer, maana yake anaanza nao kesho. Kwa hiyo maana yake unaweza ukasema wataingia full nondo. Kwa hiyo ni mazingira magumu sana ambao Kagera wanaenda wanakutana nao kimchezo, ukizingatia katika hatua iliyopita wamekutana tu juzi Simba akibuka na ushindi wa mabao 2-0.
Dodoma Jiji dhidi ya KMC, wakusanyi mapato hao wote wanakutana.
DFC mazingira ya uwanja wa nyumbani bado yapo kwake, na performance yao pia katika Uwanja wa nyumbani na mashindano, ukirejea msimu uliopita ulitoka dhidi ya Namungo akiwa ligi daraja la kwanza, na alikuwa katika hatua hii nafikiri ya 16 bora, Namungo ndo akaenda katika hatua robo finali. Kwa hiyo wana uwezo wa
Dodoma Jiji waliwahi kufika hatua ya robo finali, walitolewa na Stand United wakiwa ligi daraja la kwanza wao Dodoma Jiji.
kuna mwaka walicheza na kuna mwaka pia walicheza dhidi ya Ndanda wakatolewa. Kwa hiyo mashindano haya tayari ni sehemu yao, lakini ishu kubwa dhidi ya KMC, watu ambao wote sasa wanapambana katika ligi, fitness yao kubwa ipo kwenye ligi. Kwa hiyo wanakutana watu wote wa ligi kuu. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia kwanza mchezo wa kipremia kwa maana wa ligi, lakini tunaenda kushuhudia mchezo ambao utakuwa una ladha ambayo inafanana na wa KMC. Mchezo wao mmoja ambao kutana na DFC kwenye ligi waliweza kuwafunga bao 1-0. Kwa hiyo DFC anataka kutoka katika hayo mazingira, na DFC katika siku za hivi karibuni amepoteza fomu yake ile ya nyumbani katika kushinda, licha ya kuwa mchezo uliopita wa FA aliweza kufunga mabao mengi, lakini kwa siku za hivi karibuni dhidi ya Mungu amepoteza, dhidi ya Azam kutoka sare bao 2-2. Kwa anataka kurejesha ile imani ambayo tayari alikuwa nayo ya kucheza vizuri katika mchezo wa nyumbani, na mchezo wao dhidi ya Simba unaweza ukatumika sasa kama sehemu ya utimamu mkubwa, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo walicheza, umakini mkubwa ambao walijaribu kujiwekea katika ule mchezo, unaweza ukawa nao ni sehemu ya chachu ya wao kuwa na mazingira magumu ya mchezo, licha ya KMC nao kutaka kuonyesha kitu katika mchezo wa kesho.
Sawa, kuhusiana na michezo hiyo ya robo fainali kuwania sasa hatua ya robo fainali ya michezo hiyo michuano ya FA hapa nchini Tanzania, ni Uhondo TV hii ndio ambayo unaisikiliza kuitazama moja kwa moja, ni Uhondo Michezoni pia ndio ambayo unaitazama na kuisikiliza. Mimi top score Red Footer, jezi zangu nambari 7 mgoni Emmanuel Charles, niko na Omar Hassan mzee wa Limbani. Tukutane tena wakati mwingine kwa taarifa zaidi ambazo zitaendelea kujiri. Usisahau kusubscribe Uhondo TV.